Mpole kitambo mwanangu, fresh.
Ah. Sasa hivi uko wapi Meta?
Mimi uswahilini kwangu pale pale, sijahama mwanangu.
Maana nimetoka kijiweni kule mwanangu, naona mna kijiwe kipya mwanangu.
Kijiwe kipya?
Eh, hauonekani kabisa, umepotea.
Ah, mi kitambo mwenyewe hicho kijiwe chenyewe sikijui mwanangu. Mi kutoka kile kijiwe cha pale juu juu pale. Toka ulivyotoka pale mimi sijaenda tena kijiweni, maana wale watoto wale wameshaleta zesheni mwanangu. Yaani wale watoto wameleta fezea kinoma. Yaani wameleta fezea maisha kweli kiasi kwamba ambapo mtu hata ukifikiria hata kama ni wewe nikikuelezea mambo aliyofanya zile dharau. Si unajua kuna mchongo mmoja bana. Kuna siku bana tumepoa kijiweni mchongo namna gani hivi? Kapita mamzuri fulani hivi. Si unajua zile. Ule mchumba kupita pale bana, Masela akasema yule dem sijui nini analinga na nini, tumletee usela. Nikasema utaami pale nikawa nasikiza sasa usela wenyewe nikajua tu si unajua mchongo namna gani, labda kuchukua mali mali nini afu unamwacha anatembea. He? Usela mchumba kaitwa akafika pale. Nani yule mtoto yule official? Kamchukua wao anaenda eti kuongea naye. Kamfanyia unyama yule demu, huwezi kuamini mwanangu.
Ha?
Kamfanyia unyama mwanangu. Mimi ndio kuelekeza pale mpaka sasa hivi mimi na wao tuongei fresh kabisa.
Kweli mwanangu, kweli kweli wezeshe mwanangu.
Tena mchumba mwenyewe mimi ndio kumsaidia mchumba mwenyewe maskini kaenda paka kwao kafukuzwa nakwambia.
Du.
Mchumba nipo naye ghetto naishi naye.
Ba mwanangu, pole sana na hilo janga mwanangu.
Sio poa yani.
Lakini naamini da mwanangu kweli, yaani kweli katika mwanangu wewe uko fresh sana.
Chongo namna gani mambo ya kusoma soma kunaenda?
Mdogo mdogo mwanangu, si unajua.
Mwake wewe pale ukishakuwa rais, mimi unaweza ukanichagua chagua hata niwe mbunge diwani, mchongo namna gani? Unajua zile.
Ah, mwanangu, sasa mimi niseme ni rais, mtoto rais awe nani mwanangu? Wewe mnadanganyana tu.
Ah, sio kila siku wao one time moja na sisi, si unajua zile.
Ah? Barida mwanangu.
Sema kitambo mwanangu, da. Umerudi bwana.
Nipo mwanangu hapa bado nipo sana yani.
Da, nakubali mwanangu.
Utaniona. Vipi yule demu Ashura yupo nini?
Demu Ashura, wewe naye na Ashura kila siku Ashura, Ashura yupo bwana sema.
Eh. Eh, mwacha kidogo mwanangu, demu nilikuwa nampenda eh.
Ah, wewe naye na mapenzi sasa unafagilia, haina hiyo, haina fagilia nini mjomba?
Shafika sinajua sasa ile. Zamani kwa nikataa kwa sababu ile ya chumvi, lakini sasa hivi tupige ndo kwanza, angalia kodi zangu mwenyewe, sinajua.
Ah? Ah, nakubali, nakubali.
Eh. Sana mwanangu.
Sema fresh.
Ah, sema nini mwanangu? Wewe umecheza mwanangu, haina shida lazima kunipilika.
Ah, fresh mwanangu. Da kitambo sema wewe.
Oh, msalimie mama huyo.
Haina noma wewe.
Msiba mwanangu umenisikitisha kinoma.
Wewe acha tu mwanangu, mwenyewe nimeumia fubi mkubwa, si ndio yule bi mkubwa tuibiaga mazingira ya kazi yule. Ndio mwanae.
Na ndio ile kubwa angeza mchongo. Ah.
Sijui sasa hivi hata sijui hata tutafanyaje mwanangu. Yaani hapa mwenyewe hapa kichwa kinaniuma kinoma noma. Yaani hapa ninavyokuambia hapa toka jana tulivyoachana pale maskani tulivyoenda kumsomea kesi ule kile kidemu alichosema wanted. Mimi mpaka sasa hivi hapa sometime hii ninavyokuambia sasa hivi sijafika hata mtaani kwangu bado.
Noma.
Yaani ndio yaani nipo njiani nasikia mazingira hayo bi mkubwa. Maana ametutoka mwanangu. Hapo ninafanyaje hapa? Sasa cha kufanya mimi ninavyoona ushauri wangu mimi, acha nitinge pale msibani.
Hata waita noma pale maana unajua tushaharibu hiyo maisha kweli familia yenyewe kelele hizi.
Ataleta noma. Ataleta noma hii. Nakwambia hivi, wewe subiri mimi najua mimi nitaendaje. Mimi naenda kama mwanamke, si unajua navaa baibui, napiga nini ile pale nikabu, nikifika pale hakuna mtu anaye
Kama mtu amekujua. Achi! Nipe mzuka.
Ji, si unajua mwanangu, yani hivyo yani.
Ah kabisa. Sema da majonzi. Alafu demo je mimi nilikuwa namuonaga yule je maisha ya kweli.
Sema wewe acha tu.
Sema ndio hivyo.
Za chini chini sasa. Nilizozipata za chini chini. Yule dem naye alikuwa anamtaka Meta. Unajua?
Sasa mbona noma? Kwa hiyo wananiambia kajinyonga.
Alikuwa nahisi
Sababu nimesikia story kajinyonga kwa sababu mwanaume.
basi itakuwa Meta. Kwa sababu Meta stari kashaking'ang'ania kile.
Bi mkubwa anajua.
Ajui, ngoja sasa niende pale afu nitakuelekeza.
Wenyewe dili hela hiyo mwanangu.
Baridi.
Au vipi?
Ngoja mimi nitembee.
Utawala.
Yeah.
Da. Sasa ameniuma kinoma ni maisha ya kweli. Da. Kwa baridi basi nielekeza hizo taarifa utakazopata. Tawala. Da.
Shikamoo.
Kwa na wewe upate yako. Barazuli mkubwa, mtoto usiojielewa wewe. Wewe najua unijui. Sasa leo ndo utanijua kwamba Mama Achi ni nani. Mimi ndo Mama Achi. Wewe si ndio unasababisha kifo cha mwanangu?
Mimi?
Wewe si ndio ulisababisha kifo cha mwanangu? Yaani kwanza ngoja nikuulize swali. Kwa uzuri gani uliokuwa nao wewe, kwa pesa gani ulizokuwa nazo wewe ukamkataa mwanangu na paka ukasababisha kifo chake? Binti mzuri kama yule unaenda kutoa uhai wake bila huruma. We huna wazazi? Huna ndugu kwenu? Sitaki niache niongee mtoto, nina hasira na wewe, nina hasira na wewe. Yule mtoto nimemzaa mimi, sijammeka kama kamasi, sijui unanielewa? Natumaini hata wewe mama yako pia amekuzaa. Sasa basi, umeuchokoza nyuki, umechokoza mzinga wa nyuki. Ama zako ama zangu, lazima nilipishe kisasi. Sijui umenielewa? Yaani umeuchokoza mzinga wa nyuki. Unajua faida yake ya kuchokoza mzinga wa nyuki ni kuota manundu. Nimekwambia kijana, wewe labda sio mimi. Mimi ndo mama Achi na nimelia kwa uchungu mkubwa kumlilia mwanangu. Mwanangu anatoa roho yake kisa wewe una nini kapuku mmoja wewe?
Yaani mimi nimesababisha vipi kifo chake?
Unajifanya ujui eh? Unajifanya mwenyewe kijana handsome. Una uwezo gani wewe uliokuwa nao wewe? Huna pesa, huna uzuri, umekazi kufuga hiyo minywele tu baada ya kufuga akili.
Sema kweli mamangu unanichanganya, yani sikuelewi. Jaribu kunielezea vizuri nikuelewe.
Nikuchanganya kwa lipi? Umekuwa zege wewe? Sasa subiri nikwambie nitakachokufanya.
Ndo yanaonisibu na nisibu, mateso siko sawa, ah. Osiko sawa, mwendo wa nuksi mikosi.
Hebu subiri mara moja. Vipi Meta, mbona umerudi hivyo?
Da, wewe acha tu. Yaani ukisikia siku ya kufanyaje ndio leo.
Kwa nini?
Yule mama alonipigia simu muda ule, nilipotoka vile nilivyoenda, ikabidi niende kukutana naye. Nilipokutana naye yule mama, kuna mdada fulani aliwahi kuniambia kuwa yeye anataka kuwa na mahusiano na mimi. Lakini mimi sikuwa aware kuwa naye kwa muda ule, umeona? Sasa yule mdada mimi nikawa nimemwambia siwezi kuwa na wewe kwa sasa hivi. Huyo mdada kumbe kachukua maamuzi ya kujiua. Ndio mamake amenipigia muda ule pale nimeongea naye.
Ah, wewe mama kwa unamjua?
Ah, huyo mama ndio leo ndo nimemuona, lakini mimi nilikuwa simfahamu. Ila mwanae anaitwa Achi, mwanae sijui Achi.
Achi?
Ndio vipi kwani mbona umeshtuka?
Achi mimi mdogo wangu.
Ndugu yako?
Eh.
Kivipi?
Si nilikwambia pale yule mama kaja na watoto wawili. Mmoja ndio huyo Achi.
Kwa hiyo yule mama niliyokutana naye ndo mamako?
Eh, si huyo Achi mwenyewe kasuka dread hivi.
Huyo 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 huyo.
Yaani ndio huyo huyo.
Kwa ndugu yako yule?
Mm.
Ah, maskini sasa ndio kama hivyo, yani mimi sielewi yani hata imekuwaje mpaka anachukua maamuzi kama yale pale.
Basi hebu tukaongelee ndani kwanza, unielekeze vizuri. Maana mimi hata sielewi hapa.
Poa, basi twende.
Mwanangu Meta,
Nielekeze mwanangu.
wewe ni mwanangu sana. Na naomba kuna kitu inabidi nishauri. Na najua sina mtu ambao kunishauri zaidi yako wewe Meta, kwa sababu wewe ni mwanangu. Toka nilipotoka shule sijamkuta dada yangu nyumbani. Sawa.
Wewe una dada?
Na pia ndio, na pia nikimuuliza mama naona ananipa majibu ni tofauti sana. Sasa nashindwa kuelewa kuna nini.
Mamako mamako mzazi yani ambaye
Yaani nikimuuliza ananipa majibu ni tofauti sana. Hebu naomba ushauri kwa hicho kitu.
Kwa mamako umemuuliza sana tu lakini
hajanipa jibu sahihi ambalo linaweza kuniridhisha akili yangu.
Na wewe ulivyoacha labda?
Mimi niliacha vizuri tu na dada yangu.
Sasa hapo ndugu yangu mimi mwenyewe inanichanganya. Yaani sasa unadhani atakuwa ameenda wapi?
Sijaelewa, lakini na baba mwenyewe bado inanichanganya akili na kuwa yani nashindwa kuelewa nifanye kipi, yani nifanye kipi ambacho kwamba nijue kwamba nimuulizie mamangu vipi aniambie kweli.
Mama akishindwa, maana mama ndo anatakiwa aseme ukweli. Mama ndo ambaye yeye yupo nyumbani.
Yaani mpaka dakika hiyo unaona hapa nimekaa hapa, tumekaa hapa kweli tunapiga story, lakini akili yangu bado inamfikiria.
Ah, wewe kweli umeniletea shida nyingine. Sema kuna mchongo mimi nilikuelekeza ule wa kina Biofisho. Yule mchumba si nikwambia naishi naye nyumbani pale.
Ah, ya. Umeona sasa nilikuwa nishasahau hicho kitu.
Alafu sasa mimi nilikuwa nataka kama vipi? Hata pale home ile na wewe hata ukamwona, unajua maana mimi yule sijawahi kuongea na mtu yeyote kama naishi naye pale, naweza akapata hata matatizo. Kwa time moja labda mimi nimepata matatizo, wewe ndio utakuwa kimbilio langu namba moja.
Basi haina noma ndugu yangu.
Poa basi. Poa tuondoke.
Karibu.
Ah, Doli yupo?
Nipo.
Karibu mwanangu. Karibu, karibu, ingia bana. Karibu.
Doli!
Kaka!
Ndo yanaonisibu na nisibu, mateso siko sawa. Ah.